Sugu ameamua kumjibu Majizzo. Utakumbuka siku ya leo Majizzo alikuwa akiwaombea msamaha wasanii. Sasa moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Majizzo ni kuhusiana na Sugu. Alizungumza pia, alisema kwamba amewahi kumchangia Sugu namna hivyo. Sasa Sugu amejibu, ni kweli Majizzo ni mwanangu sana. Mi always huwa namuita DJ tu. Ni kati ya vijana niliowasaidia kutoboa kupitia muziki huu. Hata gari yake ya kwanza maishani, Toyota Mark II Balloon, nilimpa mimi mwaka 2003 baada ya kumpa kazi ya kusimamia uzinduzi wa albamu yangu pale Diamond Jubilee Upanga. So najua anavyothamini industry ya muziki na kuienzi, kwani yeye ni kati ya mfano halisi wa mafanikio kupitia muziki. Lakini kutetea hawa wasanii wasiojitambua wala kujua wajibu wao kwa jamii iliyowasapoti na kuwainua ni udwanzi. Pia ieleweke, swala la hawa wasanii kukataliwa na jamii sio la kisiasa, ni swala la wao wenyewe kukosa uzalendo kwa Watanzania. Beyond itikadi za vyama, maumivu waliosababisha ni kwa taifa. Vijana walijisahau sana na ndio madhara ya kuto kujali historia. Tulianza huu mziki kwenye mazingira magumu sana sana. Hatukuelewa kabisa mwanzoni, tukihusishwa na uhuni na madawa. Tukafanya juhudi kubwa na za makusudi kubadilisha kwa jamii, kukubalisha kwa jamii mpaka Watanzania wakaukubali na kuufanya kuwa muziki wao na ukawa fahari ya Watanzania popote walipo duniani. Mpaka tukafika hapa, wasanii wa dwanzi wakautumia tena dhidi ya Watanzania kwa kuwadharau, kuwachamba, kuwabagaza na kuchangia kuwaumiza. Ni kweli mimi ni muasisi, lakini kwa hili niko upande wa Watanzania. NB na industry haitakufa kwa hakika, na ikibidi tutaanza upya. Hashtag Taita. Kuna maneno ambayo ameandika pale sio mazuri. Moja kati ya wadau ameandika hatuta fake. Hizo ni baadhi ya comment kwenye peji yake. Mtu mwingine ameandika mstari wa mwisho kaandika nini? Mtu mwingine ameandika wametubagaza na kutubagaza alafu wanakuja na lialia zao. Mtu mwingine ameandika NB the real Jongwe Taita. Mtu mwingine ameandika nimerudia kusoma NB nikakutana na kiwakilishi. Mtu mwingine ameandika hapo mwisho mwisho kabisa. Mtu mwingine ameandika nilikuwa nasubiria NB. Watu wengi wanacheka kuhusiana na NB yake. Mtu mwingine ameandika why watu bagazi Taita. Mtu mwingine ameandika Taita kamaliza. Mtu mwingine ameandika kwa nini watulazimishe kuwasikiliza wasanii wao? Kwani nikisikiliza nyimbo za Taita pekee yake kuna shida gani? Mtu mwingine ameandika nasomaga mwisho tu. Mtu mwingine ameandika Taita kasema Majizzo rudisha maiki hatukutambui. Mtu mwingine ameandika Jongwe. Mtu mwingine ameandika da kaanza vizuri ila mwishoni sana nimecheka mpaka nimeanguka. Mtu mwingine ameandika Jongwe. Mtu mwingine ameandika nilitaka nishangae. Mtu mwingine ameandika mwisho mwisho kabisa. Mtu mwingine ameandika naondoka na hitimisho. Umeanza vizuri. Hizo ndizo baadhi ya comment kwa Sugu Taita ambaye kimsingi amemjibu Majizzo ambaye pale kwenye peji yake sehemu ya 3 alisema ninaposema nimewahi kumchangia Sugu pesa sio kwamba alikuwa na shida binafsi. Sugu ni Taita na anayo pesa ya kutosha. Pesa ninayoongelea hapa ni ya kusaidia harakati za muziki kupitia Bongo Flava Hanas. Na anamtaja Sugu kama mfano wa wengi ambao wametumia maisha yao yote kuukuza muziki wetu. Hata wao walipochagua vyama hawakutengwa na watu wa vyama vingine. Sugu hakuwahi kusema wanachama wa CCM wasije kwenye show zake au wasisikilize muziki wake. Aliandika hivyo Majizzo. Sasa naona Sugu na yeye ameona amjibu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.
Mara baada ya Sugu kuweza kumjibu Majizzo, Majizzo naye kamjibu Sugu. Mimi nitakwenda kukisoma kile ambacho amekiandika Majizzo kwa sababu Sugu alikuwa ameandika yake na comment zikawa ni nyingi kidogo, lakini mimi nitadili na kile ambacho Majizzo amekiandika. Majizzo kaandika hivi: ndugu zangu, ilikuwa siku njema, mjadala mkali, comment zote napokea na nashukuru. Mimi nimefungua mjadala, naamini Utaendelezwa na watu watapendekeza njia bora zaidi ili tulinde ajira za watoto wa Kitanzania. Machache naomba niyakumbushe na kuyasisitiza. Jambo la kwanza, wasanii wana haki ya kuchagua chama au kuamua kufanya kazi na chama chochote kwa sababu muziki ndiyo kazi yao. Hilo sio kosa na hawapaswi kuomba radhi. Jambo la pili, katika nyakati za siasa au maisha yao binafsi, inawezekana kuna wadogo zangu walipitiliza kidogo wakateleza kwa maneno yao. Kama wapo waliokwazika sababu ya hilo, nimeomba radhi. Jambo la tatu, mimi napokea mashambulizi yote. Kuna watu wana hasira na machungu yao, tuwaache wayatoe, lakini tusikubali kupoteza ajira zilizopo na kushindwa kuzalisha nyingine. Naongelea industry kwa ujumla. Mziki ukiyumba, watakaoumia wengi wao hauwajui. Hawa wengi mnawaona hapa juu wana namna nyingi tu za kupata riziki. Tuwawaze madogo huku kitaa ikiwapendeza, tushikamane tena kwa ukubwa, tutetee muziki wetu kwa manufaa ya kizazi chetu. Nne, niko tayari kushirikiana na wadau wengine katika kuzungumza na kupata njia nzuri zaidi na kuendelea kukuza muziki wetu. Notabene NB Sugu, ile laini yako ya mwisho hamna noma kaka mkubwa. Taifa moja TZ hashtag Majizzo ameandika hivyo, au sio? Comment za wadau ni nyingi sana, lakini mimi sisomi hizo comment, nimedili na kile ambacho amekiandika Majizzo. Nione comment yako na wewe ni ipi, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.